Wenyewe hodi humu ndani. Sasa ndugu yangu upo, kitendo tu cha kumuitikia Mtanzania mwenzio inakuwa kazi.
Sasa kama mtu unakuja sehemu bila taarifa yoyote unaitikiwa kwa sababu gani? Wewe umemwambia nani unakuja asubuhi? Watu wana mipango yao, watu wana shughuli zao. Wewe ulimwambia nani unakuja na tulikubaliana wapi kama utanikuta? Sipo.
So kama hivyo, yani mimi si nimekuja kwa ndugu yangu tena mpaka nitoe taarifa kiivo, inakuwaje sasa?
Sipo. Kaka, maisha yamebadilika. Watu wana visasi, watu wanaishi wakiishia, watu wana program za maisha. Sasa huwezi ukaishi kama lofa. Sipo.
Kwanza emu hapo na hapa mimi nitoe taarifa. Hasa ningekuwa nakaa mkoani.
Kwa nini usitoe taarifa? Kwa nini usitoe taarifa? Kwa nini usitoe taarifa?
Mimi nikajua nitakukuta.
Mimi leo nimeamka na vibe zangu, sitaki kukutana na mtu yoyote, na vitu vyangu navifikiria, sipo.
Basi tuachane nayo. Naona mambo ya usafi usafi nini yanaendelea kweli. Leo umeamua katika
Hayo ndio mambo nisiyotaka. Mimi mchafu.
hamna, yani vitu
Yaani mimi mchafu?
na anasema vitu kama hivi si unajua vigeni kwangu kuona.
Hapa ni mambo ya kumaintain. Najaza haya maji makusudi ili mradi maji yasitumike mengi bombani. Nikijaza jaba hili na jaba hili, najua watu siku nzima wanatumia majabaya.
Mawili.
Lakini ukiacha hivi kawaida, kila mtu atajifanya chota maji, anamwaga, anafua, anaosha vyombo, anafanyaje? Maji yanatumika mengi. Bili inakuja kuwa kubwa. Nani anataka huo ujinga?
Sasa hii kazi ungeacha wafanye watoto. Yaani kuna vitu unaacha wafanye watoto kwanza.
Kwa sababu mimi nina kazi gani?
Sasa wewe si ushakuwa baba? Yaani ukikuwa baba, wewe kazi yako ni kutoa amri kwamba vitu wewe bana, wewe mambo yako wewe.
Ili uparalyze mapema. Yes, ndio.
Sio kuparalyze mapema. Yaani kuna vitu tu unaviweka kimkakati.
Wewe ushaona mimi nafanya mazoezi wapi?
Mazoezi ya nini?
Mazoezi ya kuweka mwili sawa, ushawahi kuona kufanya wapi?
Sijaiona ila.
Basi hiyo panda ngazi, shuka, chukua maji, mimina humu, chukua weka humu, ndo mazoezi yenyewe. Ya, kwa hiyo hapa naweka mwili sawa.
Sasa samani, mimi ningeomba kujua kwanza ratiba yako kwa ujumla kwa siku ya leo. Umeona? Inakuwaje, inaendaje? Kwa sababu mimi mwenyewe nina project nataka unisaidie. Kwa hiyo ningeomba kwanza kujua ratiba yako wewe ipoje. Unajua tena.
Wewe una issue gani? Una issue gani?
Kuna project mimi ninayo. Umeona? Na nahitaji kwenda kuifanya. Kwa hiyo nikasema ngoja niende kwa ndugu yangu nikamshirikishe. Umeona?
Wewe kumbe sasa hivi kazi huna.
Mimi kazi sina.
Wewe kazi huna, ndio maana unajua nimekaa nawaza. Huyu alikuwa anafanya kazi Lampard Electronics. Sasa hivi hapa anafanya nini? Unajua ndio nimekaa na kufikiria hapa wewe, na kufikiria.
Mbona unacheka?
Si nimeambiwa umebeba friji. Yaani nimeambiwa umebeba friji, au friji yenyewe basi bwana ingekuwa lako, umempa demu. Ila maisha bwana, unajua mtu bwana, unajua upele wanasema unamuota asiyekuwa na kucha. Ndio mara nyingi upele unamuota asiyekuwa na kucha. Wewe Jose, kazi yako ndo Bingawe anaitegemea. Ndo mama yako anaitegemea. Ndo Gege anaitegemea. Unaenda unaiba friji, unaenda kumpa mwanamke. Wewe una akili wewe?
Ujue wale watu ofisini ndo hawajanielewa mimi vizuri.
Kwa sababu gani?
Umeona? Mimi nimewaambia kama hiki kitu kimechukuliwa, mimi nitawapa taratibu taratibu, mimi si nipo kwani mjini hapa. Umeona?
Wewe kwa mimi ninavyomjua yule mshua ni mzungu. Wewe utakuwa ulifoka, utakuwa ulikanusha mpaka mimi nimesikia mmefikishana mpaka kwenye mambo ya makamera. Na alikuwa hataki kuangalia kamera.
Bwana, ndio hivyo.
Sema pole mwanangu. Ila pole ya nini mwanangu? Oya doko. Doko, hivi vitu vya kujitakia vitajika. Wenyewe wanasema mwenye kilanga apewi pole. Doko mwanangu. Yaani ungeenda jela nayo ingekuwa unyama vile vile kwa sababu hizi sio mzuri.
Hivi vitu vipo tu.
Leo mimi nipo hapa nafanya shughuli zangu za nyumbani, nimefagia ndani.
Nimepiga deki, nimefagia huku. Kama hapo unaona najaza majaba, kutoka hapo nataka nioshe vyombo, nibandike maharage.
Kazi zote hizo ufanye wewe?
Sasa ndio tafsiri ya kuwepo nyumbani. Au nikiwa nyumbani nataka nilale.
Yaani hadi uoshe vyombo.
Shughuli zote za leo nafanya mimi. Chooni kwenyewe nimepiga deki mimi hadi hiki cha public.
Sasa waifu hawa yupo?
Yupo.
Mwanao yule?
Yupo.
Ah, basi kweli. Basi kama wewe umeamua ufanye hivyo, naona kwangu mimi itakuwa rahisi.
Kwa nini?
Itakuwa rahisi kwa sababu mimi kuna sehemu naenda ndugu yangu. Umeona? Katika kukaa hivi si unajua kazi sina. Ehe. Sasa katika kukaa kaa hivi kuna sehemu bwana wanaita nanili wanasema wana nini seminar. Umeelewa eh? Ehe, wana semina, kuna watu wanatoka sijui Canada huko wanakuja huku Bongo. Umeelewa eh? Ehe, kwao wanachukua wale watu wa makanisani, wa mtaani, umeelewa? Kwa pale kuna fursa mbalimbali. Kwa vilema mule wapo, umeelewa? Hawa watu wasiojiweza wapo, Umesoma?
Wapo.
Ehe. Na sisi watu ambao ajira hatuna, tupo.
Hamna, mpo.
Ila pale unavoenda inabidi kidogo uwe, yani usiwe wewe mwenyewe kwa sisi tuliobaki. Umeona? We yule mwanao wa kike si yupo? Mwanao yule yupo.
Yupo ale.
Ehe. Sasa yule pale mimi namtaka niende naye kule.
Yeye anaenda kufanya nini?
Yule mwanao mdogo mdogo hivi.
Yeye anaenda kufanya nini?
Ehe. Sasa yule inabidi niende naye ionekane kama kakosa msaada. Yaani wewe nikodishie. Unaelewa? Kwa hiyo mimi naenda naye pale inaonekana kama kitoto fulani ambacho naishi nacho hakina msaada wowote. Umeona? Alafu na mimi si ndo kazi sina. Kwa pale inasemekana kama mimi kazi sina ila naishi na kile kitoto hakina msaada. Kwa hiyo unanikodishia endapo pale tukienda mambo ya kinyoka, si unajua watu wa Canada wakitoa pale fungu lao mimi nakuja namaliza. Vile vile yani cha msingi sasa tunamchukua mtoto mwanao yule, tunamfumua nywele, tunahakikisha tunamvuruga hivi. Umeelewa? Alafu tafuta nguo fulani hivi zilizochoka choka tunamvisha. Umesoma? Tukishamvisha pale mimi natoka naye. Yaani ikiwezekana hata tumchape bakola mguu mmoja awe anachechemea. Afu tuondoke hivi. Mimi nikirudi huku nanga wewe utafurahi. Yaani lazima ufurahi. Na mama yake mwenyewe mimi na uhakika shemeji mwenyewe lazima anipongeze. Hapa mjini sikujiongeza tu. Yaani hapa mjini kujiongeza. Kwa sababu watoto wa mtaani nini nini wote washaenda. Bado kuna hawa viumbe ambao yani wanaishi hawajiwezi, ndo kuna wabibi unakuta wanaishi na wajukuu zao, sijui wanaishi na sasa ndo mimi kwenye ile fungu nataka niwepo. Mimi siwezi nikaenda hivi ndugu yangu, mimi hapa lazima niende kichokolaa. Yaani nionyeshe kabisa yule mimi anakuwa kama mwanangu, unajua mwanangu fulani hivi, sema ndo maisha yametupiga. Yaani kama Bongo Movie. Maisha yametupiga, kwa kitoto kile lazima kichakae, wasi watakionea huruma. Umeelewa? Wakishakionea huruma kile kitoto, pale watu wanakuja wanatoa hela zao.
Toka. Wewe toka. Toka.
Naam?
Nyanyuka utoke.
Ani niondoke. Kwa kuhusu mtoto vipi?
Watu tunaelewana tuelewane.
Basi wewe ujue unanihisi vibaya kuhusu. Basi nipe mwana wa kiume yule Aiman.
Wewe tunaelewana tuelewane.
Sasa mimi hapo ndo sijakuelewa.
Ndo nakuuliza tunaelewana tuelewani?
Mbona tuko tunaenda vizuri nanga? Yaani umesikia? Mimi sio kama namchukua bure.
Tunaelewana tuelewani?
Si tunaelewana au?
Wewe katika familia yenu yote mnakosa watoto.
Jamani.
Ndo nakuuliza katika familia yenu yote kachukue mtoto Azia.
Sasa wale si wapo Mbali ndugu yangu, mi nauli hiyo ninayo.
We chizi nini wewe?
Yaani mi nauli
Si unaenda kuchukua hela au unaenda kuchukua nini?
sawa.
Wewe wa kiume tafuta kazi. Wewe wa kiume tafuta kazi. Leo umetafuta wepesi wa kwenda kumchukua mwanangu kwenda mkajifanye wenyewe omba omba, mnaishi katika mazingira magumu, mmetelekezwa. Kesho utaiona hela ni nyingi, utajitoa sadaka wewe, tutakupoteza. Mambo ya Masai wa Chamanzi wewe tutakupoteza.
Nanga.
Toka hapa. Toka.
Ndo maana mimi nikasema
Toka, toka. Takupiga na geti la kichwa.
kwa hata ule Alvin.
Na kupiga na geti la kichwa. Sogea, toka.
Ujue wewe unachukulia hili jambo kama haliwezekani.
Toka. Mzee, si nimekwambia uondoke, unatafuta nini tena?
Haya.
Pumbavu.